Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino.
Naam, mpenzi mtazamaji wa PMTV, kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambapo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimewasili kitokea nchini Uturuki ambapo kiliweka kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2023 2024. Kama ambavyo unaona Henock Inonga Baka, mmoja mabeki bora kwa kutokea katika ligi kuu ya NBC, akiwa naye anawasili akiwa anaongozana na Sadio Kanouté, moja ya viungo hatari kweli kweli akiwa amepachika jina la Putin. Lakini Klamo ingizo jipya katika kikosi cha Simba naye akiwemo katika msafara huu ambao wa nyota wa kikosi cha Simba ambao wamewasili alfajiri hii ya leo wakitokea nchini Uturuki kuhakikisha kwamba wanajiandaa kabla ya kuelekea mkoani Tanga katika ngao ya hisani ama katika michuano ya ngao ya hisani kuhakikisha kwamba pazia la ligi kuu linafunguliwa, lakini pia kwenda katika kilele cha wiki ya Simba Day siku ya tarehe 6 siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kennedy, moja mabeki ambao amedumu katika kikosi cha Simba, lakini pia namuona mlinda mlango wa Simba ambaye pia kwa sasa anapewa matumaini makubwa ya kwenda kuanza msimu huu wa mwaka 2023 2024. Ali Salim, mmoja wa vijana ambao ameaminiwa, tuliona alifanya vizuri pia katika michuano ya kimataifa dhidi ya Wydad nyumbani na ugenini. Licha ya kwamba Simba alipoteza katika hatua ya robo finali, lakini moja ya milango ambao vijana kama wataendelea kupewa muda basi wataendelea kuimarisha ama kuimarika zaidi na ikawa ni hadhina kwa taifa, lakini pia na kikosi cha Simba kwa siku za mbeleni. Kama ambavyo inazungumzwa katika mitandao, bado Simba hajathibitisha kutokana na kile ambacho kilitokea ama kinachozungumzwa kuhusiana na golikipa mpya ambaye alisajiliwa Mbrazili. Lakini Peter Banda naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewasili alfajiri hii ya leo. Simba nani atamwacha ni swala la kusubiri, kwa sababu kumbuka wanatakiwa wachezaji 12 tu ambao wataenda kuungana na wachezaji wengine wazawa katika jeshi la Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa mwaka 2022 2023 katika michuano ya ndani na michuano ya kimataifa. Moses Phiri raia wa Zambia miongoni mwa wachezaji ambao nao wameweza kuwasili hapa katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakitokea nchini Uturuki ambako Simba waliweka kambi ya muda kucheza michezo kadhaa ya kirafiki. Lakini pia Kibu Dennis ni mmoja wa wachezaji ambao katika pre-season amekuwa akiwaka sana. Tuliona pia wakati anawasili Robertinho alimwamini Kibu na akawa anafunga hat-trick kule Dubai, lakini pia msimu huu Uturuki amekuwa akitupia ama akicheka na nyavu. Hivyo ndivyo ambavyo kikosi cha Simba kimewasili, na kama ambavyo naona nyota hao wakiwa wanasubiri sasa kwenda kuonesha kile ambacho wamejifunza kule katika siku ya Simba Day.
Naam, kama unavyoona hapo ni wachezaji hawa wa Simba ndio wanawasili. Huyo aliyekuwa mbele kabisa hapo si mwingine ni yule yule mwamba tu, mbavu kunesa, mbavu ya kushoto, namzungumzia Zimbwe Jr Shabalala, miongoni mwa wachezaji ambao pia nao wameweza kuongeza mkataba kunako kikosi cha Simba. Tunajaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza labda tukaweza kuzungumza naye, lakini imekuwa ni changamoto ya aina yake. Lakini vile vile kama unavyokwisha kuona wachezaji wengine hao nao wanawasili kama unavyomuona pale Che Malone, ukuta wa Yeriko, lakini vile vile Essomba Onana hapo naye pia wanawasili miongoni mwa wachezaji ambao wamebeba matumaini ya wanasimba. Wanalunyasi wanatamani kuwashuhudia kunako kilele cha Simba Day ambao itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023 pale pale kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Che Malone huyo kutokea pale Coton Sport ya nchini Kamerun. Lakini tu nikukumbushe tu Che Malone ni kapteni katika michuano ya CHAN katika taifa la Kamerun, akiwa miongoni mwa mabeki ambao wanasifika. Hata usajili wake kuja huku nchini Tanzania alitakiwa kheri na rais wa Kameruni Samuel Eto'o. Huyo ni Che Malone Fondoh. Lakini vile vile Onana akitokea pale APR ya Rwanda ni miongoni mwa wachezaji ambao hakika wamekosha nyoyo za mashabiki wa Simba na wakiamini kuwa wanaweza kuwapa kile kilichokuwa bora kuelekea msimu ujao, msimu wa 2023, msimu wa 2024. Bado tunaendelea kuangalia nini?
Anasema atakwenda kuvaa jezi ya kijani. Akashuti pale bana, achana huyu mpumbavu.
Bwana, kama unavyoona hapo ni Che Malone akiwa pamoja na Andre Onana na kocha Robertinho Oliveira wakiwa ndio wamewasili kutokea kule nchini Uturuki ambapo waliweza kwenda kucheza ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea msimu mpya ambapo kule waliweza kucheza mechi kadhaa na katika mechi hizo wamefanikiwa kushinda mechi takriban zote huku wakipoteza mchezo mmoja. Haikuwa rahisi, lakini hatimaye siku zaidi ya 14 zimetosha kule kwenye ardhi ya Ottoman Bay, na pazungumzia Uturuki ambapo Simba alikuwepo, lakini ni miongoni tu mwa mataifa ambayo vilabu vingi tu barani Afrika na hata ulimwenguni vinapendelea kwenda kule kuweka kambi ikiwa ni sehemu ya maandalizi. Unayemuona hapo anaitwa Aubin Kramo kutokea ASEC Mimosas, moja pia ya mashabiki, mmoja kati ya wachezaji ambao hakika wanatazamiwa kufanya makubwa sana ikiwa anamudu kucheza katika nafasi ya winga kushoto na kulia kama unavyoona hapo. Kama unavyoweza kuona hapo Che Malone Fondoh, Aubin Kramo, lakini vile vile André Onana miongoni mwa wachezaji ambao kocha anaonyesha amekoshwa nao katika maandalizi ya pre-season, na nikukumbushe tu haikuweza kuwa rahisi kwa
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.